Kama ameniambia ana issue ya kichomi. Sikia. Kichomi tatizo la mtindo mbaya wa maisha. Sasa kwa hiyo kuacha ni kuavoid carbs. Sawa. Kuanza kula vyakula vyenye afya. Okay, kama nyama, maparachichi, samaki, kuku, mayai, viazi vitamu, labda maharage. Tena ugali ndo cut off kabisa. Matunda ndo useless kabisa kwa sababu hiyo ni fructose. Wali punguza. Weka protini ya kutosha, weka mboga mboga za kutosha kwenye wali wako. Kula wali mdogo. Mboga majani ni muhimu sana kama broccoli, kabichi kama nilivyokuambia, cauliflower, isiyo seed oils, tumia ghee, mafuta ya wanyama, mafuta ya nazi, mafuta ya parachichi, olive oil hakikisha ni olive wenyewe, kwa sababu kuna olive siku hizi wamechanganya na seed oil, tunda, juisi za matunda, sijui tambi, sijui ngano, yani sio ngano, soda, sijui juisi, hivi vitu vyote achana navyo kama wewe ni mgonjwa wa kichomi. Ni vitu ambavyo vinasababisha hali yako inakuwa mbaya zaidi. Yako kula vyakula ambavyo nimekwambia ni vitu vya msingi kufix metabolic issues zako zote. Hivyo basi kuepuka magonjwa mengine ambayo sio ya msingi kama kisukari, sijui labda cholesterol kama wanavyokuambia. Epuka madudu ya fructose, sawa. Asali, sijui matunda, juisi, soda, hivyo ni vitu ambavyo sio vya msingi. Na pia fanya mazoezi ya strength training japo mara tatu mara nne kwa wiki, changanya na cardio kidogo, tembea mara kwa mara kufix tatizo la kichomi. Kichomi si kaboti, sio tatizo tu la kawaida, ni pia ni dalili ya matatizo kama pressure, labda mafuta ya kuzidi tumboni, I mean viungo zako. Sasa mtu mwingine ni membamba lakini unasikia mimi na kichomi. No, kuna kitu kinaitwa TOFI, yani kuna watu ni membamba nje lakini ndani organs zao zimezungukwa na mafuta, hasa ini. Sawa. Kwa hiyo kuepusha vitu kama hivyo, na kuna wengine siku hizi wana kisukari wembamba lakini unakutana na kisukari kwa sababu ya excessive matumizi makubwa ya wanga, matumizi makubwa ya matunda. So lazima ufanye mazoezi, uanze kula vyakula vya msingi kama nilivyokuambia. Hivyo hapo. Kwa nadhani ni elimu ya bure na imetosha, kwa sababu hakuna kitakachobadilika usipobadilika. Mazoezi ni kitu fulani cha msingi sana. Usije ukabadilisha diet afu kaachana na mazoezi, haitakusaidia. Kama unahitaji program ya mazoezi, karibu DM.